On the other side, nipende kusema kwamba tunatakiwa tufanye kazi sana, yaani kuwa na uchungu na wewe binafsi, kwa sababu usipofanya kazi watu watakukataa na maisha yatakuwa magumu hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wimbo utakuwa unausikia tu, sisi ndo wale wale, wewe haupo tena, bado uko kule kule ya.
Yes. Haukuhusu. Yes.
Ndo ile kwamba una mtu anakufanyia labda mambo mabaya au mtu anakunyima pesa, unamwambia ipo siku.
Yeah. Yes.
Huyo huyo unamwambia ipo siku, unashangaa tena kanunua range.
Hapo sasa.
Umeelewa? Yaani huyo huyo ambaye wewe alikunyanyasa huku, unahisi atafeli, wewe utakuja kuwa juu.
Amba, bado anapata maendeleo zaidi. Yeah.
Umeelewa?
Kuna hiyo kitu ndio nakwambia hivi, hapa duniani usiwe mjinga. Kuna wale watu eti unamdai mtu alafu unamwambia eti namwachia Mungu.
Unamwachiaje Mungu adui unayemuweza?
Mungu atamlipa. Wewe umesahau kama yule ambaye unaona kama Mungu atamlipa. Wewe unawaza kama atamlipa mabaya. Yule naye ni kiumbe cha Mungu. Mungu anamlipaje?
Naye anaomba Mungu wake naye.
Naye anamlipaje amlipe mabaya?
Unamlipaje mabaya?
Kiumbe chake.
Ni kweli.
Wewe dai, mwambie nipe changu, ama mambo ya kumwachia Mungu.
Wanasema adui unayemuweza usimwachie Mungu.
Dai. Dai, dai hela yako. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu gani unajua? Hapa mjini ishi kwa akili. Unasema oh, wamenidhulumu. Ndugu yangu, ni mtu linaweza kaa lizurumaji na likamaliza, likafa lizurumaji hivyo hivyo na mafanikio hivyo hivyo na yani lisiwe chochote.
Tajiri. Wewe mtu akikudhulumu, malizana naye tu. Mambo ya kusema haina noma, malipo ni hapa hapa duniani.
Malizana naye.
Nani kakwambia malipo lazima yawe mabaya?
Inaweza kama mazuri afu kupata aibu mwenyewe, ni kweli kabisa.
Alafu ni mtu anaweza likaa na kufanyia ubaya, linataka kufa likatubu.
Umeona?
Likasamehewa ukalikuta peponi.
Likafa jepesi.